Dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni Wananchi Day ikiwa na maana ya Yanga Day. Hizi ndizo ambazo zimetamatika kwa kusema Bandari 0 Young Africans 1. Hiki ndicho ambacho kimetokea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini yote hayo 9 10 ni kitendo ambacho kimefanywa na viongozi wa Young Africans, wanachama wa Young Africans kwa nia na madhumuni ya kutambulisha wachezaji watakao kwenda kuitumikia klabu hiyo kuelekea kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Ndicho ambacho kimetokea. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupasha mawili matatu. Hali mzuri kwa namna ambavyo umetazama mchezo wa hii leo, umeona Young Africans ni timu ya namna gani?
Wameonyesha timu yao, tumeiona, lakini pia wametoa taswira ya nini wanaweza kukifanya. Yanga ndo timu, ndo bingwa mtetezi wa makombe yote, hivyo ugumu unakuwa ni mkubwa zaidi kutoka kwa wapinzani wake, kwa maana kila mpinzani wake anahitaji kuchukua ubingwa ambao Yanga ameushikilia mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kwa timu yao wameonyesha kwamba wana uwezo wa kuendelea kuwashikilia makombe kutokana na aina ya wapinzani wao.
Experience ambayo umeiona kwa upande wa Young Africans, lakini kwa hapo juzi umewashuhudia Simba Sports Club wakiwa on the pitch katika dimba hili hili la Benjamin William Mkapa. Simba anapata ushindi wa magoli mawili, Young Africans anapata ushindi wa goli moja. Pengine hapa kuna kipimo sahihi ambacho hizi timu zote zimepata kutokea kwenye taifa hili la Kenya, nikiwa na maana kwa upande wa Simba, kwa upande wa Gor Mahia, lakini pia vile vile kwa Young Africans nikiwa na maanisha kwa Bandari.
Mechi hizi sio mechi za watu kushinda. Ni mechi ambazo watu wanafurahi, ni mabonanza. Sio kipimo sahihi kwa Yanga wala kwa Simba, lakini pia sio mechi ambazo makocha, wachezaji na uongozi unasema lazima tukashinde. By the way, inakuwa ni mechi ambazo watu wanataka kuenjoy, kuburudika, kuona mashabiki wao. Ndio maana muda mwingi unatumika kwenye burudani kuliko kwenye kucheza mpira. Kwa hivyo sio sehemu ambayo viongozi ama benchi ya ufundi ama wachezaji wanahitaji kushinda, bali ni kuwaona wachezaji wao ambao wataenda kuvuja jasho kwa kwamba timu inapata mafanikio mwishoni mwa msimu.
Kwa kifupi sana, Celestine Ecua.
Ameonyesha alichokuwa nacho. Kwa nafasi aliyokuwa nayo ametuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anatakiwa kucheza Young Africans, lakini pia umemsahau Mohamed Doumbia, pia ametuonyesha alichokuwa nacho. Wachezaji wengi wote wameonyesha ambacho walistahili kuwepo Yanga. Leo wana Yanga wanaondoka hapa kila mmoja akiamini kwamba timu yake, mchezaji wake wameonyesha kile ambacho wanastahili kukionyesha.
Shukrani sana.
Poa.
Naam, nikiwa bado kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mimi niko na Omari wa Azam TV. Uko poa lakini?
Niko poa.
Uzima upo? Kifupi tu ambavyo umemwona Celestine Ecua. Kifupi tu.
Ni mchezaji mzuri na atasumbua sana kwenye ligi yetu. Ni mchezaji mzuri na atasumbua kwenye ligi.
Kwa nini unasema atasumbua?
Ni aina ya wachezaji kama vile unavyomuona tu Pacome, machachari, skills anazo, mbio anazo. Kamera iko wapi? Lakini yuko vizuri na sio tu yuko vizuri. Umeweza kumuona namna anavyoweza kuondoka na mabeki wawili, watatu, wanne kwenye eneo la mwisho. Namna umeweza kumuona namna anavyoweza kureceive, ya wapi ana mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao watasumbua na kikosi cha Yanga kama vile alivyo Max na yeye ni generation kind ya
Basi na shaka umemtazama leo Celestine Ecua Nabi Kamara. Niambie tutarajie namna gani kuelekea
Kamara, miongoni mwa wachezaji ambao alitupa box to box, kind ya mkabali ambaye yuko first work yake si nzuri, lakini uwezo wa kumiliki mpira, kufanya positioning, miondoko Pengine inawezekana ikawa yenye mvuto zaidi ya hizi nyingine, kwa sababu kila timu imesajili, no, timu ina wachezaji wazuri na kuona katika kila eneo.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.
Bado hapa dimba la Benjamin William Mkapa, mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yakiendelea, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupasha na kukuhabarisha matukio mbalimbali yanayokuwa yakijiri katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Kila mtu na kila mmoja amekuwa vikali kweli kweli. Naam, Engineer Hersi Said huyu hapo akiwa kwenye gari lake anataka kuingia.
Hapo mchongo hapo.
Wedo.
Mambo vipi?